Taarifa ya kufariki kwa vifaru 10 ambapo kifaru mwingine ameripotiwa kufa Jumanne wiki hii na kufikisha idadi ya vifaru waliokufa baada ya kuhamishwa katika mbuga ya wanyama ya Tsavo kuwa 10. Akitoa ripoti kamili kuhusiana na kilichosababisha maafa ya vifaru hao, waziri wa utalii Najib Balala amewapiga kalamu maafisa 6 wa shirika la huduma kwa wanyama pori kwa kile ambacho alikitaja kuwa utepetevu katika utendakazi wao. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho na taarifa hiyo.
Kufuatia vifo vya vifaru 9 juma moja lililopita katika mbuga ya wanyama ya Tsavo pindi tu walipohamishwa kutoka mbuga za Nairobi na Nakuru,
Good morning, everybody.
hatimaye waziri wa utalii Najib Balala ameweka bayana ripoti ya kipekee inayohusu uchunguzi wa kiini cha maafa hayo, ila ikajiri na taarifa za kuvunja moyo kwamba kifaru wa 10 pia amefariki huku yule wa 11 akiachwa na majeraha.
Unfortunately, yesterday the 10th rhino died. Yes, and we have just done the postmortem and we have the results of the postmortem. Also, unfortunately, the 11th rhino has been attacked by lions. Yesterday was treated.
Shoka la kusimamishwa kazi kwa muda kabla ya hatua za kinidhamu kuchukuliwa dhidi yao likiwaangukia maafisa 6. Daktari Samuel Kasiki aliyekuwa naibu mkurugenzi mkuu kuhusiana na utafiti sawa na mshauri mkuu kuhusiana na sayansi bora ya usimamizi wa wanyama. Daktari wa mifugo Francis Gakuya aliyesimamia shughuli ya mwisho ya kuhamisha vifaru hao. Daktari Isaac Lekolol anayelaumiwa kwa utepetevu kwenye upande wa boma waliokaa vifaru hao. Daktari Felix Mwangangi ambaye ni msimamizi wa mbuga la Tsavo Mashariki analaumiwa kwa kutozingatia masuala muhimu yanayozingira mbuga hiyo. Daktari Mohamed Omar kwa upande wake alikosa kutoa ushauri kuhusiana na kiasi cha sumu ya chumvi iliyokuwa kwenye maji. Na Frederick Odok ambaye ni mwanasayansi mwandamizi katika mbuga ya wanyama ya Tsavo. Walioteuliwa kuchukua usukani sasa ni Daktari Charles Musyoki ambaye amekuwa mkuu wa taasisi ya mafunzo ya huduma kwa wanyamapori ambaye sasa atahudumu kama kaimu jenerali mkuu. Julius Kimani aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo ameshushwa madaraka hadi kwenye nafasi yake ya zamani kama mkurugenzi mkuu wa mbuga. Naye Daktari Patrick Komondi ambaye amekuwa mkurugenzi mkuu wa utafiti sasa atahudumu kama kaimu mkurugenzi mkuu wa kitengo cha viumbe hai almaarufu biodiversity.
There were areas of clear negligence that occurred post-translocation of the release at the release site in Tsavo.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, vifaru hao walifariki kutokana na wingi wa sumu ya chumvi iliyochangia katika kupoteza maji nyingi kwenye miili yao.
That the animals were restless, dehydrated, excessive intake of water, which of course corroborates the dehydration.
Ripoti hiyo imesisitiza kwamba maafa hayo yangezuiwa iwapo mchakato mzima ungezingatia ripoti ya mwaka 2011 iliyokuwa imeonya dhidi ya uhamisho wa aina yoyote wa wanyama kabla ya kupiga msasa, maji na hata chakula cha mnyama yeyote mgeni. Cecilia Wakesho, KTN News.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, serikali ya kaunti ya Nairobi imepiga marufuku uchimbaji wa kokoto katika machimbo ya Njiru baada ya mtu mmoja kuangukiwa na mawe na kuaga dunia. Usimamizi wa kaunti unasema kwamba machimbo hayo si halali kwa kukosa stakabadhi ambazo zinaruhusu uchimbaji wa mawe.
Katika chimbo hili ndipo mwili wa kijana mmoja ulifukuliwa. Jamaa huyo mwenye takriban miaka 30 alifunikwa na mawe haya alipokuwa kazini akipasua mawe. Kwa muda wa siku 5, shughuli za kumwokoa zimekuwa zikiendelea, shughuli ambayo ilikamilika baada ya maiti ya mwenda zake kupatikana.
To me, this quarry is illegal and we are not going to allow anybody. Kama wanataka kujua nguvu yetu, wacha warudi hapa kutoa hii kakoto. And not only this, I've said all of them in Njiru.
The area is still not safe for the public, and we assure you that the railway line is safe because what was causing danger the railway line is the operation because there were underground tunnels.
Wengine 30 waliokuwa na nia ya kumnusuru mwenzao walinusurika kifo baada ya kuamrishwa kutoka ndani ya machimbo hayo kabla ya mawe kuanguka. Kufuatia maafa hayo, serikali ya kaunti imetoa ilani ikipiga marufuku uchimbaji wa mawe, ikitazamwa kuwa chimbo hili lipo katikati ya mapito ya reli na mto na haina stakabadhi zinazostahiki kisheria.
We are appealing to the community To work with us very closely. Let them try to eke a living through other means, but not building on this site.
Aidha, watu wanaoishi kando kando mwa machimbo haya wametakiwa kuhamia pahala salama, jambo ambalo limeudhi baadhi ya wakazi.
Wakianza funga, kuna watu wanaweza umia sana.
Na hii kazi si tunaomba venye tunaweza saidiwa juu sio kupenda kwetu tukue tukiifanya.
Na kulingana na mlima hiyo tuliambiwa ni mweje tukule mawe tujenge manyumba wapi, tuishi huku.
Tunaomba tufanye mpangilio mzuri and by Saturday tunaomba tukutane na watu wetu wa hapa tujue vile tutawatoa, sio ku forceful eviction or demolition of their houses because they have nowhere to go.
Serikali ya kaunti imesema kuwa itahakikisha kuwa chimbo hili lipo chini ya ulinzi mkali ili kuzuia uchimbaji zaidi na maafa mengine. Caroline B, KTN News.
Kizaazaa kikali kimeshuhudiwa mjini Eldoret baada ya sherehe ya kuombea wanafunzi wa darasa la 8 kwenye shule ya msingi ya Uasin Gishu kutibuka na kuwalazimu polisi kuwatawanya wazazi kwa vitoza machozi kufuatia mzozo ambao unazingira nyumba zilizoko shuleni humo. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Makabiliano hayo yamesababisha kujeruhiwa kwa mwanafunzi mmoja na kukamatwa kwa wazazi 15 ambao wanadaiwa kuwachochea wenzao kuanzisha vurugu hizo, wakilalamikia kuishi kwa watu wasiowafahamu katika makazi ya shule hiyo. Wazazi wamedai wanatilia shaka usalama wa watoto hao.
Nafasi kuishi katika shule. Wamejipa, si wamepewa nafasi, wamejipa nafasi. Na wanasema wako na nguvu ambao hakuna chochote kinaweza tendeka juu yao. Wameketi katika hii shule, wanaleta insecurity.
Na tulikuwa na prayer day ya watoto yetu ya standard 8, na tukagundua ya kwamba kuna manyumba zenye zimekaliwa na watu wenye sio wa shule, sio staff na sio walimu, na hizi nyumba zimekaliwa kwa muda mrefu.
Hiyo manyumba ya kona huko nasikia wanafunzi wanauziwa madawa ya kulevya, na kuna mwingine amefungua hoteli hapo ndani akiwauzia wanafunzi chakula. Na kwa hivyo mimi kweli ni mzazi.
Shule hiyo imefungwa kwa muda sasa usiojulikana, huku wazazi wake wakiongozwa na mwenyekiti wao Joseph Mwalo wakiitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati na kutatua mzozo huo. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Magavana John Nyagarama wa Nyamira na mwenzake James Ongwae wa Kisii walipata afueni kubwa baada ya mahakama ya rufaa kuidhinisha ushindi wao katika uchaguzi wa Agosti 8 mwaka uliopita. Katika kesi ya kupinga ushindi wa Nyagarama, Jaji Kathurima M'Inoti alitupilia mbali kesi ya mpiga kura Makori Onsando kwa misingi kwamba haikuwa na ushahidi wa kutosha kuishawishi mahakama kubatilisha uamuzi wa mahakama kuu. Vivyo hivyo, James Ongwae awali alifurahia uamuzi wa mahakama wa kumtambua kuwa mshindi halisi wa uchaguzi huo. Magavana wote hao waligombea katika tiketi ya ODM.
Consequently, we do not have any basis on which we can interfere with the decision of the election court. Accordingly, the appeal fails and is hereby dismissed with costs to the respondent.
Ultimately, we have come to the conclusion that this appeal has no merit and dismiss the same in its entirety. The appellants shall pay costs at Kenya shillings 1 million jointly to the IEBC and Namulungu, and cost of Kenya shillings 1 million each to Ongwae, Maangi, and Orina.